Welcome to this today's talk about HIV AIDS. Today is World AIDS Day. It is a day that was stationed in 1998, and we take this day to celebrate and to commemorate everyone who is fighting through this journey of HIV and AIDS with a lot of positivity, with a lot of strength. And yes, we are going to have a nice conversation because it is important to talk about HIV and AIDS. It deserves every single information out there, any creative awareness that can be put out there in order to make sure that we are all aware of the HIV and AIDS. And yes, I believe that you view at home, you are doing everything you can to educate yourself on the necessities and everything that you need to know around the HIV and AIDS story, where it began, how it is affected from one person to another, and also realizing that it is not actually a death sentence. And now, to aid you in our conversation today, with me here in studio, I have Kelvin Barasa. Karibu, Kevin.
Asante.
Yes, so Kelvin Barasa here is going to tell us more about himself. He's going to tell us everything that you need to know about the HIV and AIDS, you know, the journey and everything that you need to know, how you need to create awareness, how you can live through it. And also he'll also share his personal journey and the story on it. So yes, let's have a person-to-person conversation. Let's have a personal conversation with it. So karibu, Kevin.
Asante.
Yes, so tell us, who is Kevin?
I'm being called Kelvin Barasa.
Kelvin Barasa.
Yeah.
Kelvin, yes.
Being born HIV positive. I'm 27 years old. I'm living at River, Machakos County, home county Busia. Yeah.
So umesema you were born HIV positive.
Yeah.
Ah, so when did you actually find out that you are HIV positive?
Okay, I found out I'm HIV positive when I was 7, 4 years.
4 years old.
Yeah.
Uli find out aje?
Nili find out about niko HIV positive whereby nilikuwa mgonjwa, kakuwa msick. So nikapelekwa hosi, nikapimwa, nikapatikana niko HIV positive. Yeah.
And now from then on, is it when you started taking medication, or what were the steps after you?
Okay. Okay, I started immediately, but hiyo time hata sikuwa najua what is HIV ni nini.
Yes, 4 years old.
So hata sikuambiwa ni nini. So nilikuwa tu nameza dawa. When I reached 7 years, kafika point nika give up, nikaamua kuachana tu na hizo dawa. Juu my mom alikuwa ananiambia hizi dawa ni za typhoid, hakuwa ameniambia ni za HIV. So ilifika 7 years nikataka kujua mbona hizi dawa tunameza, kwani hii typhoid yenye niliambiwa haitaisha.
Haitaisha.
So nikaamua tu kuacha. Yeah.
And then after uliacha for how long?
3 years.
For 3 years.
Yeah.
Wow, 3 years is a long time.
Yeah.
How are you during hizo 3 years vile haukuwa unameza dawa?
So nilipoacha vidonda zikatoka mwili mzima, usaha ikawa inatoka kila mahali. As you see, hata saa hizo hizo alama bado niko nazo juu ya kuacha hiyo dawa. Nikakuja nikakuwa mgonjwa, nikahara kila kitu, damu, nikawa yani sijielewi. Nikapelekwa hosi, nikawa hata sikuwa naongea hiyo time, nikapelekwa ICU, nikakaa, nikawekwa oxygen like one week. So nilipopata fahamu, ilibidi sasa mama yangu akuje na akaniongelesha, ndio akaniambia za HIV. Yeah.
Oh, so now from then on sasa ndio ukaanza sasa kumeza dawa after umeelewa situation.
Yeah.
Kwa hivyo tunaweza sema the reason mbona uliacha kumeza dawa ni kwa sababu ulisikia ni kama ulikuwa unadanganywa. The typhoid story iliacha ku make sense.
No. No, yes. Somehow naweza sema juu siwezi sema nilikuwa nadanganywa juu sikuwa najua first I am HIV positive. So mimi nilifika tu mahali nikaona tu acha tu niachane nazo juu kumeza hizi dawa daily nikaona ni balaa kwangu. Yeah.
Ah. And now umeongea kuhusu your mom. Has she been your biggest supporter through the journey ya HIV and AIDS? Ama who is your biggest supporter as you go through this journey?
Okay, my mom is the first one juu she also HIV positive na still ako alive, anameza dawa like me. So yeye ndiye amekuwa support kubwa sana kwangu. Na in the beginning some of the relative kulikuwa na stigma nini, but I thank God saa hii walichange kidogo.
Ehe.
Yeah.
Wameanza sasa kukubali the situation.
Yeah.
Ah, so how was your primary school? Because I believe 7 years old huyo ni mtu ako around class 2.
Yeah.
Si ndio? So and then you didn't have your medicine for 3 years. So now ikakuleta hospitali and that means you kind of missed some part ya shule. But generally, how was your life through school when you primary school, high school as a positive HIV positive person?
So nikiwa primary kulikuwa na a lot of stigma juu nakumbuka nikitoka hospitali vile nilikuwa nimewekewa oxygen, nilikuwa very weak. So ukienda shule, unaenda shule maybe 2 days, tena ugonjwa inakulemea. Alafu pia kulikuwa na hizo vidonda nilikuwa nazo, so inakuwa difficult kukaa pamoja na student juu anaogopa maybe hizo vidonda zinaweza mshika. So inapata umetengewa tu nini inaitwa aje, umetengewa tu kiti yako ya kukaa wewe peke yako, huwezi kaa na student mwenzako juu anaogopa. Juu nilikuwa natoka hadi usaa kila mahali, so hata kwenda shule ilikuwa difficult. So nikang'ang'ana ng'ang'ana hivyo, baadaye zikaanza kupungua zenyewe. Yeah.
So zilianza kupungua after?
After sasa niliambiwa hii dawa ni ya HIV na usipomeza utakufa. So nikakumbuka for the last one week sikuwa naongea, sikuwa nafanya anything. Nikaona tu ni better nikunywe, but nilikuwa nakunywa kishingo upande, nikijiuliza maswali, mbona sikuambiwa mapema? Naona so ile denial, unameza leo, kesho umezi, yani ufuatilii masaa, ufuatilii nini, we unameza tu, but in denial.
Do you think there would have been a difference kama ungeambiwa mapema? Ungefanywa hiyo uelewe the whole situation mapema?
I think ingenisaidia kidogo. Yeah.
Ingekusaidia.
Yeah.
Kwa sababu maybe ungeelewa mapema.
Ningesema tu ishafanyika, acha tu niendelee kumeza. Juu huwa na regret wangeniambia mapema, maybe hizo hata alama zenye niko nazo mpaka wa leo singekuwa nazo. Unaona? Juu sikuambiwa mapema ikani affect mpaka kwenda shule, mpaka kusoma ikawa challenge kwangu. Yeah.
And how was hiyo ilikuwa so primary school was intense, the stigmatization.
Yeah.
And then high school?
So high school nilipomaliza class 8 ilikuwa niende boarding school. So mi nikaambia mum, siwezi enda boarding juu nikienda huko sitameza dawa tena, nitaanza kuficha juu that time pia nilikuwa bado sijajikubali, bado ni ile tu ya kishingo upande. Mi nikamwambia chenye nitafanya, kama mnataka niende boarding school, achana na hiyo masomo ikae. Nikamwambia hivyo. So ilibidi niende day school. So day school nilipoenda huko ilibidi pia waambie mwalimu wangu ajue niko hivi na hivi. So tena kumwambia ikawa ni issue tena, instead ya kunyamaza tena akaanza kuambia student wenzangu. So tena nikaanza kupata another stigma huko pia.
Oh, no.
Juu tulikuwa tunamwambia ili nikuwe at least somehow safe, nikitaka kumeza dawa zangu nipate time. Kumbe tena yeye naye anaenda anatoa hiyo siri. So ikawa tena student wameanza kujua.
Oh no.
So ikawa tena uzuri hiyo ilikuwa day school, so unaweza mezea kwa nyumba, unatoka unaenda shule. Yeah.
Oh, but sasa tena now after wanafunzi wenzako wamejua, how was it?
So after wanafunzi kujua, si wote walijua, ni kidogo tu walijua, but somehow wengine walinipea courage, wakanipea motisha, wakaniambia hii ni life ya kawaida, wewe meza tu dawa utakuwa sawa. So high school hakukuwa na stigma kama primary sana. Yeah.
Ah, that which is okay, si ndio? It is good news to kujua hivyo.
Yeah. Yeah.
So medical journey yako ilianza ukiwa how old sasa? You now when you started having medication, that was in primary school.
Nikiwa primary school
Ehe, na unaendelea hivyo mpaka sahi.
mpaka wa leo.
How has it been? Is it easy? Ni kitu umezoea ndio ufike mahali kwenye ukaanza sasa kuzoea? How has it been through primary school, through high school mpaka kwenye umefika sahi?
Si hizi imekuwa na a lot of challenges, especially stigma. Stigma ndio imekuwa kubwa sana, ndio imeni affect kwa relative, friends na hata even neighbors. So stigma ndio imekuwa big issue sana kwangu. But for the time being, vile nimemaliza form 4, nikaanza sasa kuhustle. Sasa ndio nikaji accept ile vizuri sasa, juu nikaona no need ya kunyamaza na ishafanyika.
Kwa sababu actually nimepitia through your Facebook and social media generally, and I've seen you put a lot of effort kusensitize watu kuhusu madawa, kuhusu the whole HIV. So what prompted that decision ya number one, ku come out public? Kwa sababu I know it is also a very bold move, but it is a good job whatever you're doing. Congratulations, because I believe that it takes a confidence and it takes a bold move actually to come out and talk about HIV positive when those people who have decided that they don't want to sensitize themselves, actually ndio unapata they are the biggest stigmatized, stigma, the people who show a lot of stigma. And wewe to be out there, how has it been for you kukua out there to talk about HIV, kuongea kuhusu madawa? Hiyo journey ya kukua out there in social media imekuwaje? Na ni nini ili prompt your move?
Okay, chenye kilifanya nikakuja public, when I came in Athi River, nilipotoka nyumbani ushago, nilichukua transfer nikakuja Athi River Level 4 Hospital. So nilipofika pale tukawa na support group. So hiyo support group tulikuwa tuna share ile challenge zenye tulikuwa tunapitia tukiwa maybe shule, maybe wengine wenye wamemaliza, challenge tunapitia kumeza dawa. So unapata msana kwa anasema ile challenge yenye amepitia na wewe unasema yako, so una compare yake na yako, naona hata heri yangu.
Yako.
So naona maybe hata hii yangu ni kidogo kuliko ya huyu. So kile kitu yenye ilinifanya nikasema let me go public. Kuna one boy alikuwa ananiambia yeye kuna wakati mama yake alikuwa anataka kumchoma because he is HIV positive.
Oh no.
So nikafikiria nikasema kama huyu ni mamako mzazi anataka kukuchoma juu uko HIV positive, anamuuliza ulitoa wapi HIV? So sembuse mwenye si mama yako ama mtu mwenye hakujui, unaona? So hiyo kitu ikanitouch, nikasema hapana, kama your real mom anaweza kukupea hiyo stigma, let me come out, at least hii stigma nione kama itapungua, especially for youths.
Itaisha.
Unaona? So nikasema mostly nitakuwa natumia social media like Facebook na WhatsApp. So nikasema nitakuwa natumia hizo nione kama inaweza reach out mwenye ako pale nje, mwenye maybe amepimwa recently na ajui what to do. So nikaanza tu hivyo polepole, but haikuwa rahisi mpaka wa leo siwezi sema ni rahisi, bado kuna challenge juu unaweza post kitu, unapata maybe mwenye mlikuwa mnasoma naye hakuwa anajua wewe ni HIV positive, akiona hivi anaanza kutuma, maybe anakutusi ama anaongea vibaya, unaona? So ukipata such comment maybe una ignore, ukiona amekuwa sana unamblock tu na unaendelea.
Saa zingine inabidi umeblock. And how long has it been kutoka uanze social media sensitization?
Niseme ni 2 years.
2 years.
Yeah.
Na so far unaonaje? Umesaidia watu, kuna watu wame reach out? So personally mi niliangalia hiyo page and it is the best thing kwa sababu you go there and then I like the fact that you have spread out kuongea kuhusu madawa pia, because recently nimeona umeongea kuhusu dawa fulani yenye mlikuwa mnaambiwa mnunue, na pia even the whole journey. So tuongee kuhusu madawa za HIV and AIDS, ni kama gani, for example?
Okay,
I know there's ARVs, but is ARVs the only dawa ya HIV and AIDS?
Yes.
It is the only one.
Yeah.
And how is it accessible to people? Mwenye ako HIV positive anaipata aje?
Hiyo lazima tu uende hospitali, either public or private, na huwezi pewa kama hujapimwa, lazima upimwe. Ukipatikana kwa HIV positive ndio utaanzishwa kupewa hizo ARVs. So ARVs tuko na aina Tatu. Kuna first line, second line na third line. First line ni ile yenye unapewango ya kwanza ukianza your medication. Hiyo ndio first line. So just in case umefail kumeza hiyo dawa vizuri, ama maybe ukuje udefault like mi vile nilidefault for 3 years, ama dawa inaweza kukataa tu yenyewe, maybe haijaendana na mwili yako, maybe mwili yako iko weak, ikatae kufanya kazi, they can change to second line. Naona? So second line pia usipomeza vizuri ama ucheze nao, maybe pia ikuje ikatae nini yako, mwili yako, they can change also to third line. Na third line ndio ya mwisho. So in Kenya third line kupatikana ni ngumu. So huwa tuna advise wasee mostly just maintain first line. Hata second line si mzuri juu second line iko na more side effects. Yeah. So hiyo second line tena pia ni inakuanga strong compared to first line. So tuna advise msee ukianzishwa dawa usi skip time, meza on time na usi default ama useme, "Oh, sasa vile nimekuwa HIV positive nitakufa nini." Hapana. We meza tu dawa on time, ukue ubaki maintain kwa hiyo first line. Juu the moment utawekwa second line utalemewa na iko more strong than first line. Third line kupatikana maybe ni Kenyatta ama Nairobi Hospital. Like Machakos County, the whole Machakos County hakuna mgonjwa mwenye ako third line. So tukipata mgonjwa mwenye ako third line kama Machakos County, we refer them Kenyatta ama Nairobi Hospital. Yeah.
Na social relations zako, how are they any different with now that you're HIV positive? Do you have friends when you're HIV negative, and how is it for you generally relating with people?
Okay. I have so many friends wenye wako HIV negative na believe me, when I post something like Facebook, wao ndio huwa wananipea support compared to wenye wako HIV positive.
Really?
Yeah.
Ah.
Na wao mostly ndio wananiambianga, "Ah, hii yenye unafanya unafanya poa, unafanya poa," compared to wenye wako HIV positive. Umejua saa hata ukiambia mtu ako HIV positive aende pale nje aseme niko hivi na hivi, haezi. Ni yeye tu na anajijua na daktari. Hata family members hawajui, maybe kama kuna mtoto ajui.
Na ameamua ajieke hivyo.
Unaona? So siwezi walaumu juu pia mimi wakati mmoja nilikuwa kama wao, juu ile stigma iko Kenya ni mob. So mtu anaona akisema ataanza kuongelewa vibaya. Yeah, but friends wenye niko nao mostly ni negative na wanajua hali yangu na wananipeanga support sana.
That is beautiful.
Yeah.
Nice. Na what do you think would be the best measures za kufanya watu wache hiyo story ya stigmatization? Because I know kuna watu wengi, wewe it has taken bold na ume come out. Kuna watu wengine to them ukiwaambia hata kuadmit that they are HIV positive ni ngumu, wako in denial, denial, denial. And even if they're not in denial, wamekubali yes, but they cannot publicly come out, probably because of the stigmatization that ina surround the whole HIV and AIDS sector. So now, what do you think would be the best measures za ku end the stigmatization?
I think to end stigma in Kenya itakuwa ngumu kidogo, but we tried, like sasa tuseme wale wako social media wenye wana try sasa ku come out public, hiyo ndio the only way tunaweza fanya hiyo stigma ipungue, by posting kwa social media, ama tunaenda kama mashule, churches, tunafanya hiyo sanitization. Hiyo tu ndio naona the only solution. Yeah.
Okay. Sawa sawa basi, thank you so much. So thank you guys for keeping it here at EBN. We have more coming. We are going to take a short break, and then when we come back, we're going to also continue this conversation with Barasa and continue to talk about many other things that are coming up, other issues around the HIV.